Shule, kamati ya shule zote mbili, walimu, wanafunzi, wazazi, walezi, tumsifu Yesu Kristu tena. Kristu tumaini letu. Kwa njia pekee kabisa naomba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema kuweza kuja kuunganika nanyi katika hafla hii. Hakika nimeiona kama Mungu yuko pamoja nasi. Lakini pili, nitoe shukrani za dhati kabisa kwa uongozi wa shule kwa kuniamini na kunipa muda huu au nafasi hii kuwa kama mgeni rasmi katika hafla hii. Asante sana mkuu wa shule pamoja na mama wa shirika. Jambo jingine ninaomba nijitambulishe mwenyewe kama ambavyo nilikuwa nimetambulishwa awali. Naitwa Eveta John Masawe. Mimi ni mkuu wa dawati la jinsia katika wilaya ya kipolisi Kimara. Ninaongoza madawati mawili yaliyoko katika wilaya hiyo, lakini pia nichukue muda huu pia kutambulisha kwamba katika nchi yetu Jeshi la Polisi Tanzania limechukua jukumu la kufungua madawati ya jinsia katika vituo vyote vya polisi vya wilaya na hata vile vya kata. Kwa hiyo katika hizo ofisi zote kuna vituo vya kuna madawati hayo, na hilo dawati ni eneo maalum kabisa lililotengwa ili kuhakikisha masuala yote yanayohusiana na ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto yanaripotiwa na kuchukuliwa umuhimu wa kwanza kabisa, lakini kwa usiri mkubwa pale ambapo itabidi iwe ni siri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii ni waombe wazazi, walezi na wanafunzi wenyewe, pindi mtu anapoona dalili zozote za ukatili, pindi mtu anapoona swala lolote lenye viashiria vya ukatili kwa mtoto yoyote, kwa mtu yoyote, asisite kutoa taarifa katika maeneo hayo niliyoyataja, vituo vya polisi. Ninasema hivyo kwa sababu masuala ya ukatili kama ambavyo tulivyo ni swala mtambuka, lakini limeshachukua nafasi kubwa kwenye familia zetu. Mara nyingi ukatili mwingi unafanyika ndani ya familia na watu wameshindwa kuripoti kwa sababu ya kuona aibu pengine, au ni mtoto wa jirani yangu au ni mtoto wa shangazi yangu, hivyo wale wanandugu tunaokaa nao. Kwa hiyo ninatoa rai kabisa kabisa, na nitaacha namba zangu za simu, msifumbie macho swala la ukatili. Kabla sijaendelea hapo, nijikite kwanza, nilivyosikiliza risala nimeona sister ameongelea masuala mawili, changamoto mbili. Kabla sijaongelea changamoto ya pili, niombe nimkaribishe mwenzangu, pamoja na kwamba nafanya kazi ya serikali katika dawati la jinsia, lakini mimi kama mwanadamu pia najishirikisha na masuala mengine nje. Kwa hiyo tunayo taasisi yetu isiyo ya kiserikali ambayo inaongozwa na dada mnayemuona hapa mbele. Yenyewe inajishughulisha na masuala ya malezi, inajishughulisha na ushauri wa aina yoyote kama counseling wanapata pale, tuna kitu tunaita psychosocial support, yani ina maana kuna wakati mwingine mtoto anaweza akawa amefanyiwa tendo la kikatili, sasa lile tendo limeshatendeka, sasa inakuwaje? Mtoto anabaki na zile trauma. Kwa hiyo tunayo kitengo chetu cha kukaa na hao watoto kuwajenga tena upya ili waweze kuendelea. Kwa hiyo nitamkaribisha kwanza yeye aongelee eneo la malezi kwa kifupi sana, lakini aitambulishe taasisi yetu kwenu. Kwa wale ambao basi watataka kupata hizo huduma, basi watawasiliana na yeye au na sisi ili tuweze. Yote hayo ni kuhakikisha kwamba jamii yetu, kama ambavyo kauli mbiu ya leo inasema, ni jukumu letu sisi sote kuwalea hawa watoto, ni kuhakikisha jamii yetu Inakuwa na hasa hawa watoto wafikie utu uzima wakiwa salama. Kwa hiyo ninaomba nikukaribisha Anastasia uongelee changamoto aliyoongelea sister, lakini baadaye nitamalizia kwenye ile changamoto ya pili. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristu. Watoto, tumsifu Yesu Kristu. Mwashamu Baba Askofu, ninayo heshima kubwa kusimama mbele yako, mbele za masista, mbele za kamati ya shule primary pamoja na sekondari pamoja na baby class, kwa neema na kibali ambacho nimepata kwa ajili ya kuongea na wazazi pamoja na walezi kwa ajili ya swala ambalo ni tatizo kubwa sana kwenye jamii yetu, hasa kwa sisi wazazi ambao tuna jukumu kubwa la kuitunza na kuilea familia. Nijikite sana kwenye moto ambaye natembea hapa, malezi na makuzi ni jukumu letu sote. Sema malezi na makuzi ni jukumu letu sote. Hilo swala ni la msingi sana ambalo wazazi wengi hatujalitilia maanani. Hatujalitilia maanani kwa sababu gani? Labda nianze kwa kuuliza maswali. Nikikuuliza swali mwenyewe utalitafakari kwenye nafsi yako. Nikiuliza swali wewe mwenyewe utaangalia kwenye nafasi yangu, mimi ninafanya sawa sawa? Nauliza swali, je, sisi kama wazazi, kuna ule wimbo umepita umeongea vitu vingi sana. Sisi kama wazazi ni mara ngapi tunakaa na watoto wetu jioni au asubuhi kabla hawajakwenda shule kufanya maombi? Kila mzazi ajiulize swali hilo, manake inawezekana hilo swala tumeachia sana watoto au tumewaachia wadada wa nyumbani wafanye hilo swala. Ukiuliza kwa nini, mzazi atasema mimi niko bize, naondoka asubuhi saa 11 narudi nyumbani saa 5 usiku. Je, tumewaachia wadada hayo majukumu ya kuwalea watoto? Hilo ni swali ambalo kila mtu kama mzazi, kama mlezi, maanake najua hapa kuna wazazi, kuna walezi, lakini tujiulize hilo swala. Je, mimi kama mzazi nimeshindwa kuomba na watoto usiku. Je, asubuhi wakati watoto wanaondoka kwenda shule nimeweza hata kuamka? Mwingine atasema mtoto anaondoka saa 11, jamani mimi ninachoka. Sasa swali linakuja, je, nimeshindwa usiku na asubuhi nashindwa kuamka asubuhi angalau kuangalia mtoto? Maanake saa nyingine mtoto hawezi kuexpress chochote kwa sababu hampati baba asubuhi, hampati mama asubuhi, hampati mama jioni. Je, swali ni kweli kwamba tunakosa huo muda? Ninakuacha na hilo swali, wewe utafakari, ujiulize, ni kweli kwamba muda wote huo sipati nafasi? Swali jingine ambalo naweza nikakuuliza ni mara ngapi umepata muda edha wa kula na chakula na mtoto edha asubuhi au jioni au mchana, weekend tuseme. Manake wakati unapopata ule muda wa kukaa na mtoto, mtoto anaweza kama amepata shida, edha amepata ukatili au amenyanyaswa mahali, hapati muda wa kumwelezea mzazi wake. Mama yuko bize, baba yuko bize, mtoto yuko na dada. Saa ngapi mtoto hawezi kumwelezea dada. Dada yuko bize na kazi zake. Dada kwa wajibu wake ni kuandaa chakula, kufanya usafi, kufua nguo. Hawezi kumsikiliza mtoto. Je, tunalea au tunalelewa? Hiyo ndio misingi ambayo tumewekewa sisi, tukafika tukaitwa baba, tukaitwa mama. Nawaacha na hilo swali, kila mtu kama mzazi aendelee kutafakari na kujiuliza, je, ninatenda sawa sawa? Maana neno la Mungu linasema ukitenda vema utapata nini? Utapata nini? Ukitenda vema utapata kibali. Je, mimi kama mzazi ninatenda vema kutimiza wajibu wangu kwa ajili ya malezi? Tumsifu Yesu Kristo. Inawaingia kidogo. Haya, nauliza tena swali lingine. Wewe kama mzazi ni mara ngapi? Maanake wengine wanaonaga kuongea na mzazi masuala na makuzi ya watoto ni swala la shangazi, ni swala la mwalimu. Mara ngapi mimi kama mzazi nimekaa nikaongea na mtoto swala la makuzi? Nani amewahi kukaa Na mtoto wake akaongea naye kuhusu swala la makuzi, kwamba kunakuwa hivi, kunakuwa hivi, ukifika umri huu kuna hiki kinatokea. Mwingine anaogopa, anaona aibu, lakini kwa dunia hii tunajiuliza haya maswali. Je, ni nani atakusaidia kumwambia mtoto wako hilo swala? Utamwachia mwalimu? Mwalimu atafundisha general. Mwalimu hawezi kufundisha deep, lakini wewe mzazi ukiwa karibu na mtoto wako kuna vitu utamuuliza kwa uelewa. Utamuuliza kujua yeye anaelewa nini. Kwa level anayoelewa utamuongezea kidogo kulingana na level yake. Dunia imeharibika. Kuna vitu vingi sana ambavyo watoto wanatakiwa wavijue, lakini ukimwambia kama mzazi inamkaa akilini. Swali lingine ambalo naweza nikauliza, je, umewahi kujua watoto wako wa marafiki zake? Wewe kama mzazi unawajua marafiki wa watoto zako? Siongelee mtoto ambaye yuko hapa, namuongelea hata yule aliyoko nyumbani, namuongelea hata mtoto wa jirani, namuongelea mtoto wa ndugu yako. Unawafahamu marafiki zao? Unafahamu michezo wanayocheza? Unafahamu ni michezo gani wanacheza? Tumsifu Yesu Kristo. Haya ni maswali ambayo tunatakiwa tujiulize. Lazima ujue mtoto wako anacheza na nani, na yule mtoto anayecheza naye ni michezo gani anayocheza. Je, hii michezo anayocheza ina maadili ya Kiafrika? Ina maadili ya Kitanzania? Tuko wazazi? Swali lingine ambalo mtu unatakiwa ujiulize, je, nipate desa kidogo hapa. Kuna marafiki. Sehemu watoto wanakocheza tunapafahamu. Watoto wanatoka, mama ninakwenda kucheza, baba ninakwenda kucheza. Wanakocheza tunapajua. Mtoto anakuambia mimi naenda kuendesha baskeli. Unajua anakwenda kuendesha baskeli? Wazazi, tunafahamu watoto wanapoenda kuendeshea baskeli, mtoto anaondoka asubuhi, labda amekula chakula cha mchana ameondoka, anarudi saa 12. Tunajua ameenda kuendesha wapi baskeli? Haya ni maswali ya kujiuliza ili ujitafakari, ninatenda vyema? Maana neno la Mungu linasema mlee mtoto katika njia impasayo, hata kuja kuiacha hata atakapokuwa mzee. Je, tunamlea katika njia impasayo? Na kuacha utafakari mzazi. Ukisha tafakari uangalie nimeanguka wapi, ni wapi natakiwa niinuke ili nisonge mbele kwa ajili ya kumsaidia mtoto. Taarifa tunazo, dunia ilivyoharibika tunaiona, lakini tunaweza kuzuia baada ya kusikia hapa tulipo sasa hivi. Tukisikia haya nitajirekebisha kuanzia hapa. Tusiwaachie tu watoto. Wazazi wengi tunaamini kwamba malezi ni mtoto kupata division 1. Malezi ni mtoto kuongea Kiingereza. Yaani mtoto wako akiongea Kiingereza mbele za watu, unajua mimi nimefanya nini? Nimelea. Malezi ni kuhakikisha nalipa ada yote shule. Alafu nikishalipa ada, mtoto asipofanya vizuri sio jukumu langu, ni jukumu la mwalimu. Unakuja kabisa umefume, unamfuata mwalimu, vipi? Mbona mtoto wangu hajafanya vizuri? Lini wewe mzazi uliwahi kukaa na ukakagua kazi za mtoto wako ukajua wapi pana shida? Wazazi wengi tunaamini malezi ni kumnunulia mtoto simu. Simu, mtoto mama ana simu yake, ana iPad yake, mtoto ana iPhone. Mtoto akifika shule nyumbani, ametoka shuleni, amepata malezi mazuri, ameelekezwa vizuri. Mtoto akirudi kutoka shule, akirudi hapa, ana kitu anachoweza kuelezea kinachohusu shule. Atakuwa anaelezea movie, atakuwa anaelezea katuni, atakuwa anaelezea vile alivyojifunza akiwa nyumbani. Tayari amepata nini? Anapata contradiction, mkanganyiko wa elimu. Nyumbani anapata elimu ya duniani, huku anapata elimu ya kumkuza, lakini ile elimu anayempata ya nyumbani haimsaidii.
Sisi tunaamini, kwa mfano, mama anarudi kutoka nyumbani, anarudi labda kutoka kazini. Akirudi, akifika nyumbani, mama amekaa kwenye kochi. Mchana mzima alikuwa amebanwa na bosi. Baba na yeye labda anaweza karudi, yuko kwenye kompyuta, ana majukumu ya kikazi, anamalizia. Mama hajajibu message za siku nzima. Mtoto akija labda anataka labda consultation kwa mama au kuuliza swali, we kama ni mdogo atapewa simu, kacheze nani, kacheze game. Mtoto atapewa simu akafanye nini? Akacheze game. Mama anajibu message. Mama atakaa kwenye kochi mpaka hata saa 6 anajibu message. Mtoto atakaa kumsubiri mama au atakuwa busy na game. Mwisho wa siku mtoto atafanya nini? Atalala. Je, tunalea? Hapo tunalea? Tujitafakari, manake tusiseme dunia imeisha. Sisi tuna play role gani kama wazazi? Sisi tutachukua jukumu gani kama mzazi kutoa malezi kwa watoto wetu? Mimi kama mzazi ninafanya nini ili kuhakikisha mtoto wangu anasimama kwenye mstari? Sipati muda wa kuomba na mtoto, sipati muda wa kusikiliza mtoto, sipati muda wa kukagua kazi zake, nijue anapata changamoto gani shuleni. Haya ni maswali na kuacha uendelee kujiuliza, uone ni wapi nimeanguka, wapi nakosea, wapi natakiwa nijirekebishe. Kama kauli mbiu yetu inavyosema, malezi ni jukumu letu sote. So mtoto leo amepata shida, leo mtoto amepata mimba, leo mtoto amepata tatizo, matatizo mengi tunayasikia. Unaanza kuleta lawama shuleni. Wewe ulifanya nini katika kutimiza jukumu la kumlea huyu mtoto ili awe tayari kwa ajili ya kuwa taifa lijalo, taifa bora? Sisi tulipewa misingi na wazazi wetu, misingi iliyo bora kabisa. Wazazi wetu walikubali kuacha vyote. Mzazi alikubali hata kuacha kazi. Wazazi wetu walikuwa hawana hata wasichana wa kazi, waliacha kazi zao, walifanya kazi kuhakikisha sisi tunalewa kwenye misingi iliyo bora. Je, sisi tunaweka misingi iliyo bora kwa ajili ya watoto wetu, au tumeachia dunia itulelee watoto? Kesho na kesho kutwa utapiga yowe, nani atakusaidia kulia hicho kilio? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni waombe wazazi, muda wetu ni mchache sana, na nikipewa muda wa kuongea nitaongea sana, ila kwa ajili ya kuokoa muda niwaache tu na hilo kwamba tujitafakari, alafu tufikirie ni wapi tumekosea, ni wapi ambako hatuendi sawa sawa, tufanye nini ili tufanye vyema. Maana kumlea mtoto sio shule peke yake, ni shule pamoja na mambo muhimu ya ulinzi kwa mtoto. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba niwaache na hilo.
Asante sana dada Anastasia. Nafikiri kwa kiasi fulani kuna kitu tumepata eti watoto, na nyie mnapokea malezi mnaolelewa na wazazi wenu, kwa sababu tusiwalaumu tu wazazi. Je, nyie mko tayari kupokea malezi bora kutoka kwa wazazi wenu? Muwe watoto wazuri, lakini mkipata taarifa yoyote inayohusiana na masuala ya ukatili, nimesema mfanye nini? Tutoe taarifa. Sawa. Kuna mtoto ambaye hajui nikizungumza ukatili, kuna mtoto ambaye hajui ukatili? Kuna mtoto ambaye hajui? Kwa hiyo wote tunajua ukatili ni vile vitendo ambavyo mnafanyiwa na watu kwa lengo la kumuumiza kiakili au kimwili na kuhakikisha mtoto huyo anashindwa kuendelea na kile ambacho alitarajia kuendelea katika maisha yake. Lakini pia wazazi, baba waliopo hapa na wamama waliopo hapa, tuna ukatili pia wa majumbani jamani. Miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya watoto waporomoke kwenye maadili ni pia ukatili unaoendeshwa na wazazi wenyewe majumbani. Ule ukatili wa majumbani unaathiri watoto kwa kiwango kikubwa kuliko ambavyo mnaathirika nyinyi. Vipigo, Matusi, ulevi, kudharauliana, kwa sababu wakati mnafanya hivyo vitendo huwa mtengi mkasema kwamba watoto sasa kakaeni nje, sisi tunataka kugombana. Huwa mnagombana mbele ya watoto, mnatukanana mbele ya watoto, lakini tunatoa maneno makali mbele ya watoto, tunafanyana vitendo vya kutia aibu mbele ya watoto. Kesho na kesho kutwa utataka mtoto wako naye aje awe mtu fulani au afikie hata hapo ulipofikia, lakini unyanyasaji na vitendo vya ukatili mnaviendesha ndani ya nyumba. Ukatili ambao una madhara makubwa sana kwa watoto ni ukatili wa majumbani, kuto kuheshimiana kwa baba na mama, kuto kujaliana kwa baba na mama, lakini kusababisha kutengana kwa baba na mama. Nimeshuhudia watoto, unajua watoto wana akili sana, japokuwa wao wanajiita ni watoto, lakini wana akili sana. Wakishagundua nyie mnagombana, wao wanatafuta mwanya mkubwa hapo katikati. Ina maana mama leo anakaa nani Kibaha, baba anakaa Dar es Salaam. Sasa watoto akija likizo atakwambia mama, mimi nakaa kwako wiki moja, wiki nyingine naenda kukaa kwa baba. Hapo katikati sasa, na alafu nyie mmetengana, hata kuongea muongei. Ina maana hata mtoto huyu akiondoka pale nyumbani huwezi kumpigia mwenza wako ukamwambia alo, mtoto leo ametoka huku anakuja kwako, kwa sababu hamuongei. Ni chuki, ni hasira, ni roho mbaya. Sasa inakuwa inaendelea katikati yenu. Sasa mtoto anapotoka kutoka kule nyumbani kwako kwenda kwa mwenza wako, hapo katikati ndio anapokutana na watu, anakutana na walimu, anakutana na mzazi atakayemuona kwamba yeye ni mzazi. Kwa maana nyinyi si sasa sisi tumetengana na tumeacha ule wajibu wetu. Baba aongee na mtoto, au baba kama mtoto wa form 2 kama huyu, baba hawezi kumuita mwanangu njoo, akamkumbatia akamwambia hongera umefaulu vizuri, hongera umefunga shule, hongera umefanya hata umepika chakula kitamu. Baba afanye hiyo kazi. Anasema akimkumbatia mtoto wake mila na desturi hazimruhusu. Sasa ataenda kukumbatiwa na bodaboda, mila na desturi itamruhusu? Atakutana na kijana hapo, anamkumbatia, anafeel ile kupendwa, anafeel ile attachment. Sasa yeye mila na desturi zinamruhusu? Kama we baba mila na desturi haikuruhusu, yule wa nje ndio mila na desturi. Ukiachia hapo, atapata wa nje atakayemwambia wewe ni mrembo, wewe ni mzuri, wewe mwenyewe umezaa mtoto wako lakini huwezi kumsifia, ukamwambia binti yangu wewe ni mrembo, ili hilo neno akija kulisikia kwa mtu mwingine asione jambo la ajabu. Ataona kila siku mimi naambiwa mrembo na mama yangu, na shida gani? Naambiwa mrembo na baba yangu, na shida gani? Mtu anataka kunikumbatia na kukumbatiwa na baba yangu, na shida gani? Kwa hiyo vitu vidogo vidogo lakini vinaleta madhara makubwa sana kwa watoto wetu. Lakini tuongee kama alivyosema dada Anastasia, tuongee na hao watoto jamani. Dunia imeharibika, ongea naye kabisa, mtamkie kabisa. Mimi huwa nazungumza kabisa kwa wale wa kiume, nawaambiaga kabisa, matako yako yasiguzwe na mtu. Mimi sitafuti hata tafsida, kwa sababu mwisho wa siku kumwambia huku huku huku, hata jua hata ni wapi. Nawaambia kabisa kwa kutamka, na namwambia sehemu hizo tunazoziita sehemu za siri, hizo ndizo sehemu zinazokutambulisha wewe ni nani. Ndizo sehemu zinazokutambulisha kwamba wewe ni mwanamke na unatakiwa uendelee kuwa mwanamke. Kwa nini uzaliwe mwanamke alafu kesho na kesho kutwa ugeuke useme wewe ni wa kiume? Inawezekana wapi? Kwa nini uzaliwe wa kiume kesho na kesho kutwa useme mimi ni wa kike? Haiwezekani, kwa sababu kwanza sisi wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndio ametaka wewe uzaliwe kuwa wa kike. Kwa hiyo naomba wewe mtoto wa kike, sema mimi ni mtoto wa kike, nitakuwa nikiwa mtoto wa kike, nitafanya kazi nikiwa mtoto wa kike, na nitaolewa au nitakuwa mtawa nikiwa mtoto wa kike. Hakuna kubadilika. Tumekubaliana? Unakuwa nani? Ehe, utakuwa, utasoma, utaolewa, Wa kiume utakuwa wa kiume mpaka tutakapokuzika, hakuna kubadilika. Tumekubaliana eh? Wa kike anabakia kuwa wa kike na wa kiume anabakia kuwa wa kiume. Nitaongea sana kwa sababu muda naona unaniishia. Niseme tu nijikite sasa pale kwenye changamoto ya pili ya aliongelea sister. Ni kweli kabisa sister, shule inajitahidi sana. Shule ni ya muda mfupi, lakini tunaona jinsi maendeleo yalivyo mazuri na tunaona jinsi ambavyo uongozi wa shule wanavyojitahidi kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana. Lakini wanajitahidi kwa sababu gani? Wanajitahidi kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya familia yetu, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya Tanzania yetu. Hawajitahidi kwa ajili ya faida ya kwao. Hata ukiangalia wakati mwingine, hata hizo ada tunazotoa na vinavyoendelea, hauwezi kusema kwamba kuna pesa yoyote inayobakia labda hawa masista wanafanyia kitu chochote zaidi ya kuendeleza hii shule. Na mwisho wa siku leo tunaita ya Sister Pauline Mboma, lakini Sister Pauline Mboma hayupo. Tupo sisi na watoto wetu. Kwa hiyo mwisho wa siku hii shule ni ya kwetu. Hakuna namna nyingine tutakataa kuijenga hii shule. Sasa ili nisichukue muda mwingi, naomba mimi ni sister, umesema mnaendelea na ujenzi. Mimi nianze kwa kuchangia mifuko 20 ya simenti, lakini kwa kuwa niko hapa nimesimama na mama ni mama na mama ni taifa kubwa, itaniwia aibu sana kutoa miguu yangu hapa kwa mifuko 20 tu ya simenti. Naomba wamama 10 watakao nisapoti mifuko miwili miwili, tafadhali. Tafadhali sana. Mifuko miwili ni 30,000. Naomba wamama wawili, wamama 10 wa mwanzo watakao nisapoti mifuko miwili miwili. Kama hamtaki basi nitaondoka, niombe wa baba waninyanyue hapa